Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Bwana, happy new year and merry Christmas. Ndio salamu ambayo au ambazo tumezizoea sana tunapomaliza mwaka tunaanza mwaka mwingine. Na huu ni mwaka 2025. Nini cha kushauri ni kwamba maisha ni yale yale. Kilichobadilika ni jina tu kuitwa 2025 mwezi wa kwanza. Basi masaa ni yale yale, watu ni wale wale, kama una shida ni zile zile, kama una pesa ni zile zile, hakuna kilichobadilika. Hata mwezi ni ule ule, mwezi wa kwanza. I think kila mwaka kuna mwezi wa kwanza. Kilichobadilika ni 2025 tu. Maana yake ni kwamba focus, just focus na kile ambacho wewe umekitarget. Mipango, unaweza ukaweka mipango mingi sana, bila vitendo hakuna kitakachobadilika. 2025 imeisha vizuri kabisa kwenye upande wa wake up kwa sisi, imeisha vizuri kwa sababu sisi target yetu ni kukupa wewe habari, pengine hatutaki kujaji. Sisi ni kuleta habari tu kwenye njia ambayo sisi tunaamini ni njia sahihi. Kuna vitu vingi sana vimefanyika mwaka mpya, siku ya mwaka mpya, wasanii wamefanya shows wengi, shows zilikuwa ni kali sana, wasanii walikuwa wamepania, na kitu ambacho tunaendelea kusema ni kwamba at least now unaona kuna kitu wasanii wanakitaka kwenye game ya Bongo Flava. Yaani kila msanii ukimuona kapanda jukwani, msanii ukimuona katoa nyimbo, unaona kabisa kuna target msanii yeye anaitaka. Tumejaribu kuona wasanii wanajaribu kuboresha sehemu nyingi sana. Quality ya muziki, tumeona mabadiliko, mashabiki kuendelea kusupport muziki mzuri bila kujalisha nani ametoa muziki. Tumeona mashabiki wanafanya hicho. Shows wasanii ambazo wanafanya, of course tumeona maboresho, mabadiliko. Even hata albums ambazo wasanii wanatoa tumeona kuna mabadiliko. Videos, so tunatakiwa tuboreshe. Target ni kuhakikisha Bongo Flava inaingia kwenye ushindani wa kimuziki barani Afrika na duniani. Hiyo ndiyo target, sio msanii mmoja au wasanii wawili. Target, Bongo Flava iingie kwenye ushindani, Bongo Flava izungumziwe Afrika. Itazungumziwaje? Mpaka tufike level tuna uwezo wa kuvusha wasanii watano sita kwenda kimataifa. Hapo tutajiona tuko kwenye target nzuri na tumefika level nzuri. Lakini kama msanii mmoja atakuwa anafanya vizuri, the rest wako ovyo, bado tuko chini mno, but msanii mmoja ndio anafanya vizuri. Sasa tutawezaje kufika hiyo level? Lazima cycle ya watu wengi mno iwajibike: mashabiki, wasanii, media, producers, DJs, promoters, wawekezaji, nikimaanisha wadau. Mimi leo nazungumza kwa show ambazo zilifanyika nje ya mipaka ya Tanzania mwishoni mwa kufunga mwaka. Katika upande wa show, Harmonize kaufunga mwaka vizuri sana. I think Harmonize now ameona ukubwa wake. Hapo ni Kenya, hapo ni Kenya. Wakati Harmonize ana perform, nyimbo zake zilikuwa zinaimbwa kama yuko na Ngwanda sijaona kwao Mtwara. Of course Harmonize kafanya show Kilifi, Kenya, sio Nairobi, sio Mombasa, sio Nakuru, sio wapi. Wale ni mashabiki wa Harmonize. Just imagine, sio Nairobi, sio Mombasa, sio Nakuru, sio wapi, sio yale majiji, ile miji mikubwa. Ndani Kilifi, Shazi, watu wamejaa ndani ndani huko bush, na stili watu wanaimba nyimbo za Harmonize, utafikiri yuko Nairobi, yuko Mombasa, yuko Nakuru, yuko wapi.
It's so hard to say bye bye, say bye bye. 'Cause my dream was to love you till I die, till I die. And I know I'm gonna miss you.
Hao ni watu ambao wako ndani, Hawana access ya kupata mitandao kwa haraka. Of course, Kilifi huko sehemu ndogo iko pwani mwa Kenya huko, mji mdogo tu, lakini imagine watu wanavyoimba nyimbo za Harmonize huko Kenya ndani ndani. Usichukulie kwamba Harmonize kafanya show ndani, chukulia wale ni mashabiki wa Harmonize wanavyoimba nyimbo zake.
Hata ile mapenzi yamekwisha. Kumbuka tu. Oh, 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 baby. Hey, hey, hey.
Kama Kilifi watu wanaimba nyimbo za Harmonize namna ile, unataka kuniambia nyimbo za Harmonize zimefika kwa kiasi gani? Hiyo inakupa picha msanii alivyo mkubwa. Sio lazima uende Nairobi tu, kwa sababu Nairobi, Mombasa, Nakuru, si wapi wapi, watu wana access ya mitandao, watu wana access ya kuijua nyimbo zako kupitia digitals, kwa sababu watu wanafollow digital platforms sana. Ndani watu hawana hata digital platforms, hawatumii mitandao sana, hawana smartphone sana, lakini angalia wanavyoimba nyimbo za Harmonize. Hiyo ikupe picha Harmonize, ujue ukubwa wako my brother. Lazima ikupe picha ukubwa wako my brother Konde Boy.
One more time, sing.
Moja ya tatizo ambalo wasanii wengi wanalifanya, wanataka kuperform kwenye majukwaa makubwa tu, kwenye miji mikubwa, lakini mnawakosea sana mashabiki ambao wako ndani ndani huko. Mnawakosea sana my brothers. Wanatakiwa kupata burudani kama hawa walioko mijini, sio tu Kenya, even Tanzania. Mashabiki wana haki ya kupata burudani kama unavyofanya Tanzania. Mnaandaa matamasha yanaenda huko Ruvuma, Rukwa, Ruangwa, Singida, Musoma, Kagera, ndani ile mikoa ambayo watu wanahisi haina vibe. Kule ndio kuna pesa na kule ndio kuna mashabiki wenu wengi wengi sana. Tutaishia Kisumu, tutaishia Malindi, tutaishia, lakini ndani mashabiki wana haki ya kupata burudani my brother. Harmonize kapata vibe mpaka Wakenya wenyewe wameshtuka. What? Harmonize anawaimbisha, anaimba mpaka Harmonize ikabidi anyamaze. Yaani kila akifanya, anafanya kitu kwenye pointi. Kila akiwaambia mashabiki fanyeni hivyo wanafanya. Love my brother.
Kama unaijua siku yako ya kuzaliwa, weka mkono hivi nikuone kama unaijua. Alafu twende kushoto, kulia, kushoto, kulia.
Mimi na uhakika kabisa Harmonize kuna kitu umejifunza my brother. Kuna kitu umekipata kwamba kuna namna tuandae tour ya kuzunguka ndani ndani Afrika Mashariki, sio Tanzania tu. Tuandae show nyingi sana, tuzifanyie promo, watu wajue tunaenda kufanya nini, halafu tuende kufanya show kule. Kule utaenda kujipatia mashabiki my brother. Trust me. Mimi na uhakika kabisa kuna kitu umejifunza huko ndani. Mimi na uhakika hata wewe kuna namna, kuna nafsi inakupa furaha kwamba nilikuwa na haki ya kucancel show ya Mtwara. Kuna namna tu inakuja kwenye nafsi yako, yes, nilikuwa na haki ya kucancel show ya Mtwara kwa sababu nitaenda tu. Ulikuwa hana haki my brother. Yaani kama kuna mtu anakulaumu baada ya kuona hii show, kama kuna mtu anakulaumu wewe kucancel show ya Mtwara, atakuwa na matatizo. Mimi tu yani hiki lazima nikizungumze. Yaani hiki lazima nikiongee. My brother. I'm so sorry my brother Chopa. Sisemi manager wa Harmonize Chopa hafai. Kuna namna lazima tuende extra mile bro. Kuna namna lazima 2025 tujiongeze kwa msanii talent kama Harmonize. My brother, lazima tutafute machimbo. Lazima tutafute namna, even kuandaa tour, kuandaa chochote, weka strategy my brother. Tunahitaji show nyingi sana za Harmonize 2025. Tunahitaji kuona Harmonize anatangaza muziki wake nje zaidi. Ni msanii mkubwa mno. Yaani hamumtendei haki Harmonize, anaweza akakaa mwaka mzima nje ya mipaka ya Tanzania anafanya show 3 au 4. Hamtendei haki kabisa. Kuna namna tusisubiri kuitwa na mapromoters. Kuna namna tujaribu kuwashawishi, kuapproach promoters. Kuna namna tuwashawishi wao tu approach, bro, nitafutie show. No matter what, watu wataongea nini. Wewe unatakiwa ndio ukafanye show, wewe ndio unatengeneza pesa.
Haijalishi mtu atazungumza nini, Harmonize anaomba show au nini, tunatakiwa tu approach ma promoters tupate show nyingi. Mimi huwezi kunieleza nikakuelewa uniambia Harmonize hadeserve kuperform even Afro Nation. Siwezi kukuelewa. Why Harmonize endagi kwenye hizi event kubwa, kwenye matamasha makubwa yanafanyika kimuziki barani Afrika? Even Afro Nation ya Nigeria, Afrika. Sisi lazima tuwe front kwa approach ma promoters watupe shows hata kama za bure. Tutatangaza vipi muziki? Hatujafika level ya kina Wizkid, ya kina Burna Boy, hatujafika level hiyo. But si tutafikaje level hiyo? Kama tunataka twende mbali kimataifa, ni cycle kubwa sana ya watu kuplay party. Managers mna play part gani? Kuapproach promoters, kuapproach ma event organizers kwa ajili ya kualika wasanii wenu. Nyie mna play part gani kuapproach ma organizers wa ma events kubwa? Harmonize ana deserve bro. Ana deserve more. 2025 tunahitaji kumuona Harmonize mbali. Promoters, manager, management ya Harmonize lazima tuwe front ku approach, kuongea nao. Sisi tumejionea Kenya nini kimefanyika, tumejionea Uganda kafanya nini Harmonize. Unataka kuniambia tusubiri tena mwaka mzima tunapata show tatu, show nne kimataifa? No way bro, no way bro. Lazima 2025 tubadilishe baadhi ya strategies.